Ujue Chogo, mimi mpaka sasa hivi shemeji simuelewi kabisa. Kwa sababu na wiki kama 3 hivi kila nikienda nikigonga pale kimya. Na isitoshe nikigonga nasikia kama mwangwi. Kwa hiyo nawaza huyu mtu kahama, katukimbia, sisi shida zetu tumpelekee nani sasa?
Yaani hapo sio Kahama wala Tunduma. Yule alikuwa anakaa katika ile jumba lilikopo la kampuni. Kwa hiyo wenyewe wamekaa huko, wamepanga, wamekuja kuchukua jumba lao, wamemfukuza. Sijui hata kaenda wapi. Na kingine nyinyi ndugu zangu ndio mlikuwa mnachosha. Ndio maana kaondoka bila hata kuaga. Jumatatu kwa Chadi, Jumanne kwa Chadi, Jumatano kwa Chadi. Wiki nzima nyinyi mnafanya ruti kwa Chadi kwenda kuchukua hela. Ndio maana kaondoka bila kuaga, maana kakataa shida.
Lakini sasa sisi wale kwa msaada, kwa hiyo lazima ilikuwa tukipata shida tumkimbilie yeye, unaona? Lakini mimi naona hapa jambo moja tu. Kwa nini tusianze kumtafuta ili tujue huyu mtu yuko wapi, anaishi wapi na anafanya nini? La sivyo tutazalilika.
Sasa hiyo kazi ya kumtafuta sasa uanze wewe tena. Ndio uache kazi tena ufanye kazi uanze Jumatatu kwanza kumtafuta mtaa mzima. Kama ukimwona sasa ukimpata unakuja hapo unanitonya mimi kiwezekana tunamia huko. Kwa unasemaje?
Hapo sawa.
Ah, na wewe ukiwa naye vipi huko?
Kiroba bana kalikurupukia jiji. Si alikimbia yule? Kaenda kazurura huko, kazurulisha tambi lile, kazurura wewe na maguo yake makubwa kama Pepe Kalle. Karudi sasa. Karudi kalala pale, tambi kama buyu nakwambia. Lina koloma tu, mimi njaa, mimi njaa. Nikamwambia wewe mshenzi, yani usinisumbue akili mwenyewe sina hela. Wewe umetoka Bukoba huko na gari ya ndizi umekurupukia umekuja Dar. Subiri tukipata nauli unarudi kwenu. Kwa nimeliacha mimi limelala huko kama dubu limelala.
Shida la mjomba wako mjuaji, na hicho ndio kitakachomponza. Anajifanya alijua jiji la Dar es Salaam kati akatokea huko mkoani Bukoba. Ngoja aje kwa muonyesho wanaume. Wewe kaa kimya, mimi nakaa kimya. Kama utapata nauli mpe aondoke. Kama hauna ndio janyamika na msinihusishe kwenye mambo yenu. Sina hela sasa hivi. Na wewe wema sina sasa hivi.
Basi sawa, kama wewe hauna yatakabali Ismail.
Yatakabali inshallah.
Aisha Chogo. Chogo.
Karibu.
Asante, mambo?
Poa za utokako.
Safi. Pole kwa usumbufu, nimekuletea chakula. Sababu katika vitu ambavyo nimekununulia jana nilisahau kununua vyombo na jiko. Kwa hiyo nikahisi utakuwa na njaa sana, ndio maana nimeamua nikuletee chakula.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake.
Asante sana. Yaani hapa yenyewe ndio nilikuwa nataka nijiandae niingie mtaani nitafute msosi. Kwa sababu nilikuwa nina njaa kinoma, yaani umejua kutisha.
Nilijua hilo na ndio maana nikaamua nikuletee chakula. Mimi naenda basi nawahi.
Sasa mbona haraka haraka hiyo? Yaani ndio kwanza umefika. Kwani usiingie hata ndani ikiwezekana tukala wote?
Hapana Chadi. Sasa hivi ni muda wa ofisini. Nilikuletea tu chakula, nataka niwahi.
Oh, asante sana. Nimefurahi. Yaani umeacha kazi zako, umeleta mimi chakula. Sitakushukuru vipi?
Haya, bye.
Bye.
Oh, Chadi, Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja, oh, ameacha. Ni kama kivuli chako.
Oya. Hivi unajua kama mimi nakuheshimu sana mwanangu? Alafu mambo yako ambayo unayafanya si ya mind. Wewe ni mtoto wa kiume.
Siku zote waungwana wakikutana huanza na salamu. Hata Afrika hiyo ni jadi yetu pia. Sijui wewe sio muungwana au sio Mwafrika.
Salamu kwangu haina haja, kwa sababu kitu ulichokifanya sio kizuri kutoka kwangu. Nisikize nikwambie kitu kimoja bro.
Wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mtoto wa kiume. Mimi sihitaji nigombane na wewe hata kidogo. Ndio maana nakwambia kama mwanaume mwenzangu. Na siku zote ukiona maua yananawiri, ujue yanamwagiwa maji. Kwa hiyo nakupa tahadhari, kuwa makini.
Yaani bro, ulivyonisimamisha kwanza nikajua unaongea la maana, lakini kadri unavyozidi kuongea ufunguki. Sisi wote ni wanaume, funguka bro.
Unaonekana unadharau na umewaka kama mafuta taa vile. Sikiza nikwambie kitu kimoja bro. Nakupa onyo. Acha kutembea na mpenzi wangu. Bro, ukiendelea hivi, ipo siku nitaunga wauni wangu watano, halafu nitakupaka mafuta, nitakusaramba.
Nikwambie kitu. Kitu sichokitambua kwamba mimi mpenzi wako simhitaji, ila kuna vitu anavyovikosa kwako, kwangu mimi navipata mara mia yake. Tumia akili, usipende kutumia hisia.
Sawa. Si unajifanya una maziwa? Sumu ninayo mimi. Nitakusaramba.
Haya ba mtu, nimekuita hapa kuhusu ile swali. Idi ndo kama hivyo babangu, umenikataa. Pasaka inakaribia na nataka nipendeze baba.
Tuliweke hili swala kwanza vizuri. Kwani wewe Mkristo Muislamu? Kwa sababu mimi baada ya kujua Idi imeisha nikajua kila kitu kitakuwa kimeisha. Lakini bado unakuja na Pasaka unaitaka. Mimi ninapojua Tifa ni mtu wa Kiislamu, sasa mbona sikuelewi?
Yaani kila unapogusia wewe ndio hivyo tu yani.
Alafu ngoja kwanza. Mchuzi wa mbwa ukitaka kunywa lazima uwe wa moto. Hebu niambie, ni nani wa mwanaume ambaye anajifanya yeye mtaalamu sana ambaye amekugharamia na hizo nywele umezipata wapi nywele za mashetani? Ni nani huyo?
Asa maswali gani? Mimi si mwanamke, nimejichanga changa, nimehangaika ndo nimependeza. Wewe umenikataa, unajua wengine nao watanikataa.
Ah, umejichanga changa, umejiongeza nini kwa kuna omboya anazingatia au sio?
Ah, mimi sijamaanisha hivi.
Sasa mwambie wewe mshenzi anajifanyia anazingatia ama zake ama zangu. Alafu mimi sijawahi kuwa na hela, sina hela, no money. Kumaanisha nini?
Sasa jamani, haya mapenzi gani? Mbona unanikataa? Yaani kila sehemu unanikataa jamani. Haya mapenzi mauzauza.
Ehe, ama kweli siku zote anaitafuta shari huwa siku zote atafuta chokochoko tu ili mradi muweze kugombana. Umeamua gesti kunifuatilia itoshi, ukaanza kunifuatilia na mtaani, si ndio?
Bro, yani hayo mambo ambayo unaongea sio vitu vyangu kabisa. Yaani mimi maisha ambayo nimekulia na maisha ambayo nimelelewa hayahusiani kabisa na mambo ya umbea. Yaani mambo ya kumfuatilia mtu, sijui kuchukua habari hapa kupeleka pale. I'm not that kind of person. Sio kabisa vitu vyangu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kunilazimisha mimi, yani kunifanya mimi nionekane kama vile mbea, sio nafuatilia maisha yako, unanikosea sana mzee. Alafu sio mara ya kwanza. Yaani unanikosea sana, mimi sikufuatilii. Ni hivi, mimi nimehamia huu mtaa. Sasa hivi nakaa nyuma hapo, kuna nyumba nimepanga, ndio ninapokaa. Ndio maana tumekutana. Lakini mimi sijakufuata wewe. Hebu jiheshimu basi kaka.
Alafu sikia nikwambie jambo moja. Farasi mnampanda nyie, mimi nilimpandaga mama yake. Si umeelewa? Kwa hiyo michezo mnaocheza nyie ni midogo sana kwa upande wangu. Kama amekulipa, kama unaona inakufaa kwamba kumfuatilia mtu, fuatilia usalama wa taifa, usinifuatilie mimi bro.
Mwanaume kabla ya kufanya jambo au kabla ya kuongea chochote anakuwa amethink logically. Anatumia logic kufanya maamuzi na kuamua na kuongea kitu. Lakini bro, kwa jinsi ninavyokuona wewe upo upande wa pili, unatumia emotions.
Oya, oya, acha dharau ujue. Hiyo dharau. Kwa hiyo nataka kuniambia mimi natumia motion ya kike au? Eh? Kwa hiyo unanichukuliaje yani hapa mtaani? Si ndio? Unachukulia unaniweza eh?
Sina maana hiyo. Na sikutaka tufike kote huko, lakini umenilazimisha. Hebu imagine, tumia hata akili yako. Hivi mwanamke wako wewe anatoa shilingi ngapi ambayo itatosha kunilipa mimi kukufuatilia wewe? Na kwa jinsi ninavyokuona, nyinyi hamna uwezo kununua mimi. Yaani kwamba eti mnitumie mimi ninavyotaka nyinyi kwa sababu mna pesa. Kwa pesa gani mliokuwa nayo? Mkiwa nipo mimi shilingi ngapi wewe? Sina huo muda bro. Sitaki hayo mambo, sitaki hayo maneno.
Sawa.
Hawe na shilingi ngapi, hawe na nini cha kukupa. Lakini nikaja kutambua kwamba wewe ndo unaifanya mimi mke wangu tugombane naye nyumbani. Sikufichi. Shari naiweza. Nimezaliwa kwenye vita, ni bomu napigwa hapa hapa tutacheza mpira. Si umenielewa? Yaani mimi kwenye shari ndo nyumbani.
Bro, mimi sio mtu wa shari. Mimi shari siwezi. Have a good time.
Unaongea Kiingereza tena. Yaani unaongea na wewe unaongea Kiingereza, unachukulia hizi, si ndio? Hivi unanichukuliaje huyu?
Bai shoga yangu bwana alikuwa naye sasa hivi. Bwana anihudumii bwana, yani kila siku yeye hela hana. Yaani bwana sijui bwana yukoje, yani bwana Mswahili Swahili hatari. Yani muuni kupitiliza.
Wewe achana naye. Mabwana ya Kiswahili sasa hivi wa kazi gani? Sasa hivi tafuta hela. Yaani ukiachana naye yule, sasa hivi kuna mabwana kibao tena wanahudumia.
Sasa mimi siwezi, nampenda.
Sasa wewe unampenda yeye hakupendi. Yaani unalazimisha, yeye hakupendi, ndio maana unaona akuhudumia kufanya nini? Yaani yeye kwanza mzuri. Yaani ukipita vijana macho hivi. Sasa mimi nashangaa unamng'ang'ania huyo bwana, kwanza bwana muuni, akupendi, akujali. Unaniona mimi kila siku nabadilisha vijola. Sikauki hela ndani kwangu. Sasa nashangaa mwenzangu ili dela sijui mara mwisho kukununulia lini.
Kwani yeye shoga yangu mabwana mnapataje? Maanake mimi nakutana na mabwana wa Swahili Swahili wanaume vizomo, yani wauni wauni ninavyokuambia.
Sasa hilo ndo lilisahau. Achana naye nitafute mimi. Na kutafutia bongi bwana, atakushangaa mbona? Hey.
Ngoja tuone kama nitaweza shoga yangu, ngoja nifikirie fikirie. Maana bwana wenyewe ndo nampenda hatari.
Wewe utaweza. Umeacha ziwa la mamako utamshinda huyo bwana? Wewe achana naye, wa kazi gani? Ukishafikiria, ukipata jibu, njoo, mimi nakufanyia michongo.
Vipi? Mbona unaingia kwenye nyumba ya watu bila hata kubisha hodi? Huu ni utaratibu wa wapi?
Oh, samahani, ila nimegonga hodi sana, sijasikia yoyote yule akiitikia, ndio maana nikaamua kuingia, maana sio mara ya kwanza mara ya pili kuingia hapa ndani.
Ni sawa. Una shida gani sasa?
Nilikuja kumuulizia brother Casanova, sijui nimemkuta.
Ah, Casanova ametoka. Yaani hayupo. Amepata safari fupi.
Na wewe ni nani wake?
Yaani mimi ni ndugu yake na mkewe Sailata. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja tu kuimarisha ulinzi hapa.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama, jua linapozama, njaa haijazama, ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi.
Halo bro. Nimetoka nyumbani kwako sasa hivi na kuna kijana nimekutana naye pale, lakini toka nilivyomuona akili yangu haijanipa kabisa. Ninavyohisi kati ya yule kijana pamoja na mke wako kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo ninachoomba, toka katika huo mchupuke sasa hivi, rudi nyumbani kwako uje kufumania.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, Akomishari hajui.